Zimekuwa ni dakika 20 za moto za mwisho, fainali ya mashindano makubwa kabisa haya ya kimataifa ya mbio za pikipiki ambayo yanafanyika ndani ya jiji hili la Marrakesh nchini Morocco. Collins, mambo vipi?
Safi sana.
Hongera kwanza kwa kumaliza.
Ah, asante, nashukuru.
Ehe, imeendaje?
Mkuja nafasi ya 4, sasa nafikiri hii ni safi sana kwa Tanzania kuanza historia yake. Yeah. Ndio.
Okay. Ulishai kushindana mashindano kama haya labda sehemu yoyote?
Kenya na nimeenda South Africa mara moja. Ndio.
Hali ilikuwaje huko South Africa? Ulikuwa wangapi?
Ah, baridi sana.
Ulikuwa wangapi labda?
14.
14.
Ndio.
Kwa hiyo imepanda kidogo.
Nimepanda kidogo.
Hongera sana.
Asante.
Unautumia ujumbe gani maraida wenzako kule Tanzania?
Tunataka tutengeneze track vizuri sana. Hii track ni premium. Safi sana.
Nimejifunza mambo mengi sana. Yaani sio hata jambo dogo, mambo mengi sana. Pikipiki za starter ndio mara ya kwanza kutumia leo kwenye hii mchezo. Sisi tuna pikipiki ambayo ikizima kuwasha lazima umuombe ndugu yako. Na sheria ya huu mchezo hauruhusiwi kama sheria tuliokuta huku, hauruhusiwi mtu kumsaidia mwenzako.
Ukianguka
utajua wewe mwenyewe. Sasa kwa pikipiki zetu zile kiukweli ni ngumu sana. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais utusapoti uwanja mzuri uweze kutuingizia kipato na pikipiki nzuri.
Tumesukuma kweli na tumepambana, wenzetu tumepambana nao na tumeendesha vizuri tu. Kwa mara ya kwanza kucheza mashindano ya kimataifa na kupata nafasi nzuri. Sisi tunaona kuna nafasi tumeipata nzuri kwa kuwa tumeanza mara ya kwanza, na pia track yao sio sawa na ile ya kwetu kule Arusha. Mimi kitu nilichokuwa namuomba mkuu wa mkoa na Mama Samia Suluhu Hassan ni kututafutia uwanja wa motocross Arusha. Nadhani tutakuwa vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Nimefurahi sana. Yaani tumeanza na tumeendelea kujenga, kujenga, kujenga. Yaani Moto 1 tumeanza vizuri, Moto 2 kawa nzuri zaidi, ya mwisho kaendelea kuwa nzuri. So nimefurahi sana, vijana walikuja kama wageni, sasa wamekuja wanajua sasa. Uwezo wanaye kabisa, ni ile tupate nani kiwanja kubwa zaidi labda na majumps na mavitu wazoea zaidi, itaendelea vizuri na pikipiki waendelee kupata kuboresha pikipiki na kupata nzuri, mashini nzuri ya kuendelea. Lakini training, kuzoea track, kupata track mpya, labda kutembea nchi zingine kila mwaka ni nzuri, tutaendelea vizuri. Lakini nimefurahi, lakini moyo ipo, mwili ipo, so hamna shida.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.